Watumishi wa umma wametakiwa kuzingatia miongozo ya utoaji wa huduma kwa umma na kutunza siri za taasisi zao ili kuweza kuleta mabadiliko na ufanisi katika kazi. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya watumishi wapya serikalini ambayo imefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA, mtumishi wa chuo cha IPA Bi Mariam amewataka watumishi wa umma kutotoa taarifa yoyote za ofisi.
Sasa tujitahidini sana jamani, serikali inalalamika sana kuhusiana na siri za serikali zinatoka, na tunozitoa ndo sie watumishi, sie makarani, madereva nao wanatoa siri za mabosi vile vile. Bosi anakuweko kwenye gari anaongea mambo mengi tu, lakini akitoka kwenye usukani kafika kijengeni kakuta stafu wengine anaanza kudiscuss zile issue ambazo zilizokuwa zinazungumzwa ndani. Si utaratibu mzuri jamani, wala sio sifa ya mfanyakazi. Mfanyakazi yoyote anatakiwa awe anadhibiti siri, na ukimwona mtu anaanza kutoa siri za ofisi, ujue hata na za kwake anazitoa, kwa sababu anashindwa kujiweka kifuani. Sasa tunapaswa tudhibiti siri zetu tukuweko katika sehemu zetu za kazi, na ukishakuwa na utaratibu wa kudhibiti katika sehemu za kazi, naamini hata la kwako utalitunza tu.
Aidha, amewataka watumishi wa umma kuzingatia suala la maadili haswa katika suala la mavazi.
Kuna nidhamu mavazi, Kuna nidhamu, kila ofisi ina utaratibu wake. Pengine kuna nidhamu, mnaambiwa si wanaume msivae majinsi makazini, msikate viduku, sio ndio kanuni za utumishi wa umma zinavyosema, Viduku vile hamtakiwi kukata, mmeambiwa vile msifanye, basi nidhamu ile unatakiwa fanye nini? Utekeleze yale maagizo ambayo mliopewa. Jamani, kujipamba sana katika taasisi zetu si aula. Tumeelewana? Tunatakiwa twende kikawaida, lakini hatutakiwi kujipodoa kama tunaenda harusini vile. Ule sio utaratibu katika sehemu zetu za kazi. Tuko pamoja jamani? Nidhamu ni kufuata maelekezo ya pale katika taasisi ambayo mliopewa na mkayafanyia kazi.
Nao waliopatiwa mafunzo hayo wametoa shukrani kwa kupatiwa mafunzo hayo ambayo yatawasaidia katika utendaji wa kazi zao wakati wakiwa kazini na hata katika mazingira ya nje ya kazi.
Tunashukuru sana kwa mafunzo mazuri na mema. Natumai huko tunakokwenda tutakwenda kuwakilisha vizuri katika taasisi zetu. Hatutegemei kutokea kwa mmomonyoko wa maadili katika taasisi zetu. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa hapa IPA.
Mafunzo haya ni muhimu sana, hususan kwa kipindi hiki cha mabadiliko ya utumishi. Kwa hiyo kipekee tunachukua nafasi hii kupongeza chuo kwa kuanzisha mafunzo haya, na waomba kwa kile tulichofundishwa tukizingatie na tukifanyie kwa vitendo, yani tukifanyie.
Mafunzo hayo ya watumishi wapya wa serikalini ni ya kisheria ambayo hutolewa kwa siku 3 na Chuo cha Utumishi wa Umma katika kipindi cha uangalizi wa kuweza kuthibitishwa kwa mtumishi rasmi wa serikali ambao huwa na lengo la kuleta mabadiliko ya ufanisi katika utendaji wa kazi pamoja na kujua haki na wajibu wa kazi zao. Thuwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.